Kwa jina naitwa Hassan Hamis Kombo. Njia sahihi ambayo mimi nimeitumia ni kwanza ni kuripoti kwa sheha, lakini pia nilikutana na mtu wa ustawi wa jamii, pia tukafika kituoni pamoja na yeye. Njia ambazo nimezitumia moja kwa moja tukachukua hatua, lakini kwanza pia nashauri watu kuweza kuwa kabla ya kwenda kuripoti kitu kuwa na ushahidi kamili au kujiridhisha, ili waweze kutokuwa na mashaka zaidi ya ripoti ambayo wao wanaipeleka. Hii itasaidia kuweza kuondoa na kupunguza vitendo vya ukatili wa kijinsia. Lakini pia baada ya hapo kuna kitu nimejifunza pia. Kuna namba zinaitwa 116, yani 116, ni namba ambayo zinakupeleka mpaka eneo husika kuweza kutoa ripoti. Ni namba ambayo ina usalama zaidi kwa mtoaji ripoti, lakini kwa mtu pia anayetolewa ripoti. Kwa nishauri jamii ielewe na itambue hivyo, na sio kukurupuka tu kama tunavyofanya au tunavyosikia huko katika vyombo vya habari ambavyo taarifa zinakuwa hazijashibishika zaidi. Siku hizi kuna mambo mengi ya digital. Kwa hiyo inawezekana mtu akawa na simu yake au na jambo na TV yake anataka brand, anaweza akatengeneza mtu kabakwa hali ya kuwa hajabakwa na vitu vinginevyo. Kwa hiyo ili tusiende mrama zaidi, jamii inaishauri kwamba kwanza tuwe tunaifahamu au tunafahamu kwamba hiki kitu ambacho hii ripoti ambayo naipeleka ni ripoti sahihi na haina mashaka yoyote. Kwa upande wangu nahisi kutumia njia hizi tunaweza kupunguza na kuondosha kabisa ukatili wa kijinsia kama tutapata huu mwenendo.